Aibu. Na wanawake wengine walionekana wakitoa machozi kusikitikia tukio hilo la kinyama.
Nimejisikia uchungu mkali sana. Kweli anazaa mtoto anatupa. Afadhali hata angeweka msikitini, afadhali hata angeweka sehemu yoyote ile, hata njiani angeokotwa, angelelewa. Watu wanatafuta watoto mpaka kwa waganga, wanakulani mavi. Yaani anazaa mtoto anatupa.
Hili ni tukio la mwanamke ambaye amezaa
Kitendo kimenihuzunisha sana sana.
Baadhi ya wananchi waliozungumza na ITV wamesema wamesikitishwa na tukio hilo, huku vijana wa kiume wakiwaasa wenzao kutowatelekeza wanawake baada ya kuwapa ujauzito.
mtoto na kumtupa huko Songea.
Hii tukio nadhani huyu dada kama alikuwa hana uwezo angeenda hata kama kwenye vyombo vya dola angeomba msaada, nadhani hata serikali ingefanya ingemsaidia jinsi ya kunaniwa tatizo lake, hata kama alikuwa maskini, nadhani serikali ingemsaidia. Maoni yangu, vijana wenzangu kama mimi wanaotia mimba watoto wa watu, naomba wakimpa mimba mtoto wa mtu, nadhani wasimsaliti.
Hapa lililotokea kwa mwanamke mwenzetu sio zuri. Wanawake tuache roho ngumu. Yaani huyu afadhali angejifungua mzima, angeenda kumwegesha hata kanisani, watu wasamehewa wema, angemuokota. Yaani Mungu amlani huyu dada.
Anginiletea mimi ningemfanyia msaada, ningemlelea kulikoni ametupa mtoto sawasawa, ametupa jumuiya mzima ya binadamu.
Askari polisi walikuja kumchukua mwanamke huyo na kumweka korokoroni, huku kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma Deusdedit Nsemeke alipopigiwa simu na ITV ili atoe ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo, simu yake ilikuwa ikiita bila kupokelewa. Nikiripoti kutoka Songea mkoani Ruvuma.